Pale kwenye kwa GBP USD tumekuja kuona kwamba hizi legs double bottom iliyokuwa imetengenezwa kwamba zote zilikuwa zipo iko kwamba imetengenezwa hizi zipo iko. Kwa mfano kama hii imefika hapa na hii ingefika hapa, tunasema ni iko formation of peaks, kwamba peak hii hapa na hii hapa vinakuwa vinalingana kama tulivyoona kwa GBP USD. Lakini setup ambayo amekuja kuitengenezea Euro USD, yeye ametengeneza W ambayo ni tofauti kidogo. Unakuja kuangalia kwamba peak hii, peak formation row ipo huku, alafu peak formation hii hapa row ipo huku, alafu nyingine amekuja kuiacha njiani ambayo ndo hii hapa, haijalingana na hii. Ni aina ya W pia kwenye market. Kitu ambacho nitakiwa uwe makini hapo ni namna tu baada ya kuwa unaikabilia peak formation low ya chini kabisa, ni namna gani ambavyo, ni matukio gani yanatokea njiani. Kwa mfano kama ungekuta tukio kama hili hapa, umeshatengeneza kitu kama hiki hapa, haijaifikia hapa, lakini kuna tukio la namna hii hapa kwamba hizi mvunjiko wa candlestick, angalia shadow zilivyotengenezwa hapo, anakuja kufunga na hii candlestick alafu akafunga na hii moja kwa moja, unajua tu kabisa kwamba hii ni momentum ya kwanza kwenda juu, alafu ni time frame kubwa, time frame ya one month. Unajua kabisa kwamba momentum ya saizi haitafika kwenye mguu peak formation low ya chini, tayari market itaanza kuflow kwenda wapi? Kwenda juu. Sasa market bado haijaifikia wapi? Kwenda juu. Sasa haijaifikia. Yes. Kuna mtu anauliza swali au anaongea na watu wengine? Kama unaongea huku unazima mic alafu unaongea, lakini kama unauliza swali unaniuliza huku alafu mambo mengine yanaendelea. Sasa bado hajaifikia hii, ili aanze kuiretest hii neckline inatakiwa afike hapa. Akifika hapa ndipo tutakapoanza kusema kwamba huyu jamaa ana retest neckline. Kwa huyu jamaa inatakiwa atoke hapa ili aje hapa. Inatakiwa atoke hapa aje hapa. Tuko pamoja bila shaka, si ndivyo? Bila shaka tupo pamoja. Sasa unakuja kwenye time frame ya weekly time frame hii hapa. Unakuja kuangalia pia matukio aliyoyatengeneza huyu bwana. Sasa ukija kuangalia matukio aliyoyatengeneza ni haya. Angalia hiki kitu ambacho nilikuwa nakielezea pale kwamba hii market imetengeneza hiki kitu. Hakufika hapa lakini akawa amefika hapa alafu akawa amekupatia hiki kitu. Kwa hii market ipo hapa lakini bado haijafika hapa, ambayo hii ni neckline ya time frame ya one month huku ya one month. Watu wanashangaa mbona time frame za kwangu hapa ni nyingi namna hii, mpaka kuna 3 hour, kuna 2 hour, kuna time frame ya dakika mpaka 12, kuna time frame ya masaa 8, alafu kuna time frame ya masaa 12. Unaweza ukaseti tu, lakini hiki kitu ninahisi ni Just Forex tu ndo alichonacho, kinasaidia sana kwenye analysis. Unakuja kuangalia kwenye 2 hour amekuachia saini gani unapoingia. Unakuja kuangalia kwenye masaa 12 kakuachia nini kabla huja approach ile day 1, unafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ukienda kwenye 4 hour hivyo hivyo, unakuja kwenye 3 hour, 2 hour, unakuwa unaelewa namna gani vitu vimetengeneza. Ni Just Forex, unaongeza tu time frame pale, mambo yanakuwa yanaenda. Sasa kitu ambacho kinatengenezeka hapa ni nini? Sasa unakuja kuangalia kwamba huyu tayari ameshafika, alikuwa ametengeneza setup hii ambayo ni very strong setup ya kubuy. Sasa sorry kidogo. Sasa watu wanapokuwa ametengeneza hiki kitu, angalia hiki kitu alichokitengenezea hapo, watu watafanya bearish hapo. Kumbe alikuwa anafanya retest ya zoni ndogo sana ambayo ni zoni hii, very small zone ambayo tunasema ni minor zone, minor zone ni zoni ndogo sana. Kwa hizi ndio huwa zinatumika kama trap zone. Tunasema ni trap zone. Kwa nini? Kwa sababu hajafikia main zone, zoni ya juu kabisa ambayo ni zoni kubwa. Kwa tunategemea kwamba Euro USD tumpate katika mwambao huu hapa. Kwa atatoka hapa aje hapa. Kwa matarajio yangu AUD USD, Euro USD, GBP USD hizo tunasema Tunasema ni mirror moving, sio mirror, ni equal moving directional pairs ambazo zina move katika sehemu ambazo zinafanana, lakini pia pair hizi ni mirror to each other na USD CHF na USD JPY wanakuwa wana move katika opposite direction. Unakuwa unaelewa vizuri hapo. Sasa baada ya kujua kwamba hii itamove kutoka hapa mpaka hapa, tayari zone ulishazitambua, unakuja kwenye day one, nini amekutengenezea? Baada ya kujua kwamba kwenye time frame ya weekly amekutengenezea kitu cha namna hii, angalia kwenye day time frame alichokutengenezea. Sasa hizi ndio huwa tunasema ni trap. Watu alipotengeneza, alivyoacha shade hapa, wakaona kwamba hii ni nini? Ni entry ya kusell, kwamba ameshamaliza. Ukiwa unafanya time frame, ukiwa unafanya analysis kwenye simu yako, mara nyingi inatakiwa upendelee, kama una simu inatakiwa upendelee kufanya kwa kutumia kitu ambacho kinaitwa trading view. Kidogo inakuonyesha matukio mengi yanayoonekana, lakini ukitumia MT4 ya kawaida kuna vitu fulani fulani ambavyo utavikosa. Sasa ukija kuangalia hapa kwamba alikuwa amefanya hapa kwamba kitu ambacho kinafanyika, alikuwa ameshakupa setup hapa ya kubuy, ameshakupa setup ambayo zone hii ndio zone hii hapa. Sasa ukija kuangalia hapa kwamba tunasema at every impulsive move there is correction move, ameshatufanya ambapo tungekuwa tunafanya kitu ambacho tunaita MMM hapa, tungekuwa tunasema ameshafanya level ya kwanza ya nini ya day one, ameshafanya level ya kwanza ya day one, si ndivyo? Na ameshafanya level ya kwanza ya day one, si ndivyo? Alafu anakuja kufanya level ya pili ambayo ndo hii hapa, hii hapa. Kwa amefanya level mbili, amefanya level mbili za day one, kwamba amefanya level ya kwanza na ya pili. Bado tunasubiri level ya tatu ambao amefanya level hii hapa na hii hapa. Sasa kitu kinachofanyika kwamba kila penye impulsive move huwa inafanya correction move. Sasa ameshafanya correction move, maana akafanya impulsive move, akafanya correction move. Sasa kitu ambacho kitafuata hapa watu hawataamini ni very impulsive move ya kuja kwenye zoni hii hapa ambayo tulikuwa tunaisemea kwamba atatoka kwenye zoni hii hapa na kuja kwenye zoni hii hapa juu ambayo tumeionyeshea kwamba atatoka hapa kwenye hii zone na kuja kwenye zoni hii hapa juu. Cha msingi ujue tu katika kuopen. Sasa kitu ambacho kinafanyika hapa, akishafika hapa ndipo tutakapokuja kuanza kufanya analysis upya. Atatuachia nini hapa? Atatupatia kitu kinachoitwa reset au atatufanyia pattern ya kuanza kusell. Sasa kama atafanya reset, manake anaweza akashuka kidogo hapa, anakuachia W katika resistance. Ndio maana tunasema sio kila resistance ni ya kusell na sio kila support ni ya kubuy. Kuna muda mwingine unaweza ukamkuta mtu anasell kwenye support. Kwa nini? Kwa sababu ya setup aliyokuachia kwenye support. Anaweza akakuachia reset. Wale wa MMM bila shaka wanakuwa wananielewa vizuri, na bila shaka tutakuwa tunajadili. Cha msingi uwe active sana kwenye hizi Zoom ambazo unaziconduct ili tuwe tunakuwa pamoja na wale ambao wanakuwa wanafuatilia kwenye channel yangu ya YouTube ile ya FBI 255, bila shaka wanakuwa wanapatana matokeo ambayo nakuwa na upload kila kunapokucha. Sasa hii manake Euro USD tunategemea kwamba atoke hapa aje hapa. Sasa hicho kitu kinaeleweka vizuri kwa sababu ya zone zake hazisumbui. Nimemweka GBP USD kwa sababu ya zone zake zilivyokuwa zimekaa na retest aliyoifanya ya nini ya time frame kubwa ya one month alivyokuwa amekaa. Sasa unakuja kuangalia hiki kitu, angalia alichokifanya huyu jamaa hapa. Sasa amefanya hiki kitu, watu wakawa wanaweka matukio tofauti tofauti hapa. Daudi, Daudi,
Nipo, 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 nipo.
We ni balozi mzuri sana wa Euro USD kwa wiki hili iliyopita. Sasa unakuja kuangalia kwamba ametutengenezea flag ya namna hii. Sasa hii flag ya namna hii, bila shaka tunakuja kuangalia kwamba hii momentum ni bullish momentum ya flag ya namna hii. Sasa Mtu hapa, kitu kinachotakiwa hapa ni kujua namna gani unafanya entry. Entry tutaenda kuifanyia wapi? Sasa entry either inatakiwa uifanyie katika zone hii hapa, maanake hapa kuna zone za aina mbili, kuna upward zone na horizontal zone. Sasa horizontal zone ni hizi hapa, ni hizi hapa. Kuna zoni za aina mbili hapo, kuna horizontal zone na upward zone. Sasa upward zone ni hizi hapa. Hapo hapo kwenye consolidation unakuja kupata zoni ambazo zimetengenezwa. Kuna zoni hizi hapa ambazo unaziona zipo kwenye mwambao huu, alafu kuna zoni ambazo zipo kwenye mwambao huu. Watu akishatengeneza hii mistari hii, market ikishagusa hapa, yeye anafanya entry. Matokeo yake inakuja kukuacha, inakuja kugusa hii zoni ndio iende juu. Kwa hiyo inatakiwa ukifika kwenye zoni hii ambayo ipo kwenye upward zone hii, upate confirmation ya kutosha kwenye hii zone ndipo uingie. Lakini kama hujapata confirmation, market ipo kwenye streak away, imekuachia tunasema candlestick direction. Wale wa BBMA wanakuwa wananielewa wanaposema candlestick direction. Nilishaelezea kwenye video ambazo zimepita huko. Kama hukuangalia ukaangalia kwenye YouTube channel nilisha upload. Kama hizi na rekodi nazitupia pale, kama mtu hakuangalia anakuwa anarejea pale. Kwa sasa unakuja kuangalia hapo kwamba imekuachia strong candlestick direction ya hapo, kwamba market lazima ije iguse hapa. Ikishakuachia kitu ambacho market candlestick ambayo inakuonyesha continuation ya hapa, lazima iguse hapa. Kwa kama umepata reversal ya hapa ya candlestick, maanake market inageuka kwenye zone hiyo. Kama ni nje na hapo, inatakiwa usubiri confirmation ya hapa. Kama hutapata confirmation ya hapa, inatakiwa uiache hiyo trade, usiichukue mpaka upate confirmation. Hii trade ni rahisi sana kuiendesha, lakini ni ngumu sana kucontrol kitu kinachoitwa emotion. Emotion zinawafanya watu wanaingia kabla ya confirmation, ndipo watu wanakuwa wanatengeneza hasara badala ya kutengeneza faida. Subiri confirmation uingie, na unaweza ukaingia kwa route yoyote unayoitaka, kwa sababu umeconfirm kwa kitu ambacho ni very clear. Una mtaji wa $100, unaweza ukatumia hata size ya 0.1 kwa sababu confirmation uliyotumia ni very clear na ipo vizuri, hauna mashaka kabisa. Risk uliyotumia, ingawa umetumia lot size kubwa kwa mtaji mdogo, lot size uliyotumia ni kubwa kulingana na mtaji, lakini risk yake ni ndogo kufuatana na entry uliyoifanya. Lakini kama una entry za ajabu kwa mtaji ambao ni mdogo, achana na hiyo tabia kwamba entry kama wewe uzipate vizuri, tumia lot size tu ile ndogo 0.01, 0.02 ili kufanya kupunguza riski katika soko. Nadhani tunakuwa tunaelewana vizuri hapa. Kwa Euro USD inatakiwa ujue mwondoko wa hapa, ni vizuri kuingia katika hizi zoni mbili. Akishali test akafika kwenye hizi zoni mbili hizi, ndipo utakapo buy. Lakini vinginevyo inatakiwa usubiri kwenye hizi zoni mbili. Hiyo ni 4 hour. 1 hour alikuwa ametuachia kitu gani? Inatakiwa tuangalie hapa. Hii ni 1 hour. Kwa hiyo inatakiwa tuangalie ni kitu gani katuachia kwenye 1 hour. Unakuja kwenye current price. Tunaona hivi vizoni ambavyo nimevichora pale kwenye 4 hour kule vinaonekana vidogo, lakini ukija hapa kwenye 1 hour angalia market inavyotembea. Kwa hiyo inatembea mpaka inamaliza level kabisa, level zinakamilika. Kwa hii market nasubiri kwamba hii market inaweza ikatoka hapa ikaja hapa, ikaja hapa kwenye hii ambayo ni zone hii hapa, i confirm kwenye hii zone au ishuke chini ije iconfirm kwenye hii zone ya hapa chini. Kwa ndo kitu ambacho nakuwa nakusubiria hapa. Kwa hiyo ikiconfirm katika zone hizo mbili, mimi ndipo ninaponyenyuka katika ninakuja kuibuy hiyo trade. Nadhani tunakuwa tumeelewana vizuri hapo. Ili uconfirm vizuri, weka alligator, ingia ndani. Wale wa BBMA wanaingia, wale wa kutumia MMM wanaingia kwa kutumia vigezo. Cha msingi kinachofuata kwa strategy zote duniani, kitu cha kwanza kinachofanyika, toa indicator zote kwenye hiyo chart yako, fanya price action. Ndio maana huwezi ukasoma strategy yoyote ile duniani pasipo kusoma kwanza price action. Chora chora kama ninavyochora hivi, ndipo unapokuja kuingiza indicator zako kuconfirm direction unayoelekea.
ili ujue kwamba kumbe nipo katika zone hii. Je, indicator zangu sasa zinaniruhusu niingie au nifanyaje? Kwa sababu indicator sio za kufanya kujua kwamba upo kwenye zone gani. Indicator ni za kukuruhusu uingie, kwamba saizi hata indicator nilichokichora nimechora nipo kwenye level fulani, entry ni hapa. Je, niingilie wapi? Pale ndipo indicator zako zinazokuja kukuonyesha kwamba hapa sasa it is a better to enter, the trade is safe, unaingia. Nadhani tunakuwa tumeelewana kwa Euro USD aliyeniuliza Clementina, bila shaka tupo sawa, si ndivyo?
Tuko sawa, tuko sawa.
Je, tuingie pair gani wapendwa, au tuishie hapo tumechoka?
Hatujachoka.
Saa hizi ni saa 6:46. Tuangalie pair gani wapendwa? Daudi,
GBP JPY.
GBP JPY.
Yeah.
Sawa.
Tuko pamoja, nimefunga tu sauti kwa sababu kuna kelele huko nasikiliza.
Aka sawa. Tuangalie GBP JPY. Oh, GBP JPY, then GBP JPY JPY, then sorry. Oh, now it is here. Let us see. Let us see now. Bila shaka mnaona kitu kwenye screen, si ndivyo?
Tunaona, tunaona.
Nishawahi mfanyia in analysis. Angalia kitu kama hiki ukikutana nacho very clear. Eh? Yaani market ilikuwa ina obey hii trend na afu ikavunja hapa. Kitu kinachofuata, angalia mwanguko uliotokea hapa. Mwanguko mzuri sana. Lakini namuonaona kama ana setup inayofanana na GBP USD. Ngoja tumwangalie. Ukiangalia hiki kitu hiki hapa, bila shaka kwenye time frame ya 1 hour tulimuona GBP USD ameacha kitu cha namna hii. Sasa ngoja tumuone huku naye ana nini. Hiyo ni time frame ya monthly. So unaona hiki kitu eh? Kila mtu bila shaka anaona hicho kitu, si ndivyo? Sasa baada ya hapo tuangalie momentum alionayo huyu jamaa. Zone alizonazo ni zipi? Mniombee tena nisiwepo hili eneo nililopo leo, maana network iliyopo huku sio ya kawaida. Haya, inafungua kitu kidogo tu kwenye time frame kubwa, lakini sio shida, itatusaidia kujua zone. Sasa zone tulizonazo ni hizi hapa. Tuna zone hii hapa ambayo ni hii hapa, lakini pia tuna zone hii hapa. Bila shaka kila mmoja anaona hivyo vimstari, ingawa sijavikuza, kila mmoja lazima anaona kwenye skrini kuna nini. Kuna zone hii hapa, lakini pia tuna zone hii hapa, tuna zone hii hapa, lakini pia hapo hapo market iliporara pana zone.
Hapa hapa market ilipolala pana zone. Hapa utaiona kama ni ndogo, lakini ukienda kwenye time frame ndogo utaona kwamba ni kitu gani ambacho kipo. Sasa unakuja kuangalia momentum iliyotengenezeka hapa. Hapa alitupa strong reversal ya kwamba market inaanza momentum ya kupanda, lakini ilipofika kwenye hii zone ilikuja ikarudi na kurudi kwenye zone ile ile, ingawa pips kadhaa zilikuwa ni nyingi sana kwenye time frame ya one month hapa, kutoka hapa mpaka hapa sio mchezo. Manake alienda nje kidogo ya hii ile zone ya kwanza aliyoitengeneza, lakini akarudi juu. Kurudi juu amefika kwenye ile zone mkabala na ile zone, lakini akarudi chini. Je, analitest hii zone ili aje ivunje au afanyaje? Hapa hajatuachia strong reason ya kutufanya tuseme kwamba atabuy kuja hapa au atakuja hapa chini au atakuja hapa. Hajatuachia hicho kitu. Sasa ili tujue, inatakia tushuke kwenye time frame ndogo. Tukishuka kwenye time frame ndogo hapo tutakuwa tunaelewa kwamba ni kitu gani kinafanyika katika hayo mazingira. Njoo kwenye time frame ya nini? Kwenye time frame ya weekly time frame, hapo ndo utakapojua kwamba ni kitu gani kimetengenezeka, ambayo ni hii hapa. Sasa baada ya hapo ndo nakuja kuangalia ametuachia spinning top baada ya kufanya reversal hapo hapa, ametuachia spinning top hapo hapa. Bila shaka kila mmoja anaona hapa ametuachia spinning top, lakini yupo amelala kwenye zone hapa. Sasa hapa hii zone inatuonyesha nini? Hiki kitu inatuonyesha nini hapa? Angalia hii zone, unaona hii momentum aliyoitengeneza hapa, hii hapa, hii hapa. Kwa namna yoyote hii market inachokifanya hapa, kwa sababu strong pattern aliyotupa hapa ni ya kubuy, kwa sababu ameshatengeneza kitu ambacho tunaita double bottom ambayo ni very strong. Hii na hii ni very strong, hii zone hii pattern hii. Sasa hii ni very reasonable. Sasa kitu ambacho kinatuonyesha hapo ni kwamba market yetu ipo inaanza kwenda kwenye upward momentum. Sasa kitu ambacho kinatuonyesha hapa manake ni nini? Ni kulitest hii zone. Sasa je, itatupa signal gani ya kutufanya tuamini kwamba hapa ilipofanya imesha retest hizo, imeretest vya kutosha ya kwamba tuanze kufanya nini? Tuamini kwamba inaanza kubuy. Inatakiwa tuwe na vigezo vya kutosha. Kama alivyo GBP USD, unamwona naye huyu anakuwa na vigezo vile vile vinavyofanana. Ndio maana naona nilivyomuona tu kwenye one hour nikaona kitu alichokiacha alicholala nacho GBP USD ndicho alicholala nacho GBP JPY. Sasa unakuja kwenye day one. Nafanya haraka kwa sababu tayari watu wameshaelewa ni vitu gani vya kufanya hapo wakati tulikuwa tunaelezea huko nyuma. Sasa unakuja kwenye day one, naye amelaza kile kitu ambacho amelaza GBP USD ndicho alichokilaza na yeye. Unaona hiki kitu alichokilaza GBP USD ndicho alichokilaza nani? GBP JPY. GBP USD, GBP JPY wamelaza kitu kinachofanana. Kwa wamelaza candlestick inayofanana katika zoni zinazofanana. Kwa tufanye maamuzi yoyote hapa, tusifanye maamuzi yoyote, tusubiri mpaka market itakapofungua na kutuonyesha ni kitu gani tufanye. Tubuy au tusell kulingana na kitu ambacho kitakuwa kimetengenezeka hapa. Itafungukaje hii market hapa? Umenipata? Ndio maana wengi wanasemaga Jumatatu ni siku mbaya. Sio Jumatatu ni siku mbaya, hapana. Ni matazamio ya analysis ya mtu aliyoyafanya weekend kwamba aidha market aangalie imefanyaje, imefunguaje, imeacha candlestick gani. Kwa mfano kama market imefungia hapa, mimi nataka kuconfirm kwamba market candlestick itakayofuata ya day 1 itafungukia, itafungaje hapa itakayofuata. Itafunguka kwa kusell au kwa kubuy. Kama itafunguka kwa kubuy, manake hii market Jumanne ndipo ninapoanza kuibuy au nitaanza kuisell kufuatana na kwamba itakuwa imebomoka hapa na kuja huku, imefunga katika direction ya kusell. Kwa mtu sio kwamba anakwambia Jumatatu sio siku ya kutrade, market inakaa vibaya. Sio inakaa vibaya. Mtu aliyokaririsha hicho kitu manake alikuwa anamaanisha nini? Kwamba Jumatatu ni kufanya review ya analysis ulizofanya weekend na kujua kwamba market itaelekea katika direction ipi.
Utajuaje market inaenda katika direction ipi? Ni kwa sababu weekend umefanya analysis na kujua market imelala hapa. Je, unakuwa na probability mbili kwamba market ikifunguka kwa ilichokiacha, ikifunga na candlestick hii katika day one time frame, manake kitakachofuata ni hiki, either itasell au itabuy kufuatana na candle itakayofuatia itakavyofunga. Sijui mnanielewa hapo? Bila shaka tunaelewana. Sasa kama tunaelewana hapo,
Tunakupata.
tunakuwa tunaelewa sasa kwamba hapa kumbe candlestick ya Jumatatu kesho kutwa hiyo ikifunga ikawa ni ya kubuy hapa, ikafunga buy, manake ipo kwenye zone, manake hii market inatuonyesha kwamba it is now to flow to go upward. Kama itafunga na sell kwamba hii market manake itakuja kwenye hii zone hapa. The same applied to GBP USD alivyofunga pale, na wamefanana kabisa na zone zile zile zinafanana. Sasa unakuja kwenye time frame ya 4 hour. Sorry. Sasa unakuja kuangalia kwenye 4 hour ametengeneza nini? Unakuja kuangalia kwamba ametengeneza hiki kitu, manake Ijumaa ameshinda kwenye consolidation. Huyu jamaa alikuwa na consolidate tu. Sasa kitu gani kitafomika hapa? Je, hii market itavunja hii consolidation na kuja chini au itaenda juu? Kwa kitu ambacho kitafanyika hapo ni wewe kusubiria, sio kuingia. Subiria, confirm kwanza. Yaani ningekuwa na uwezo wa kusimamisha oda za watu ambao wanaingia pasipo kuconfirm, ningefanya hivyo kila siku, lakini sasa uwezo huo sina. Kwa hiyo inatakiwa uconfirm kwanza, uingie we mwenyewe, kwa sababu unachokiingia nacho kwenye market, unachoingia nacho sokoni ni hela, sio kitu kingine, ni hela ile unaitumia. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini. Kwenye 1 hour unakuja kuangalia kitu gani ambacho kimefanyika, ni hiki hapa. Angalia mvunjiko wa hizi candlestick kama ilivyo kwenye GBP USD. Kwa unakuwa unaelewa kabisa ni kitu gani ambacho unakifanya kufuatana na hivyo vitu ambavyo vinatokea katika soko. Bila shaka tumeelewana vizuri na kila mtu ameelewa ni kitu gani ambacho kinafanyika. Kuna mtu alitoka ndo anaingia wakati market tunaelekea mwisho wa meeting. Sasa kama kila mmoja ameelewa namna ya kufanya analysis, naomba tuzingatie na tufanye analysis, lakini nina strategy nyingi kidogo kichwani, ndio maana naweza nikakupeleka kwenye MMM, nikakupeleka kwenye BBMM, nikakupeleka kwa kutumia indicator strategy tu. Kuna kitu kinaitwa stop loss. Tutajifunza kimoja baada ya kingine, ingawa wale watu ambao wapo chini yangu tayari walishajifunza vitu vingi vya namna hiyo. Hapa ni kukumbushana na kuweka vitu sawa, lakini vingi nimeshawapatia na tayari unaweza ukavitumia hivyo katika kutengeneza faida katika soko. Cha msingi confidence sana haitakiwi, na kuingia mahali kabla hauja confirm haitakiwi. Sasa kitu ambacho natakiwa ukijue ni hela ulionayo katika mkono wako, ile ni biashara unayoifanya. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini pindi ambapo unafanya maamuzi katika market. Unafanyaje maamuzi? Usikurupuke. Niwashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi leo na Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu ana swali, ni muda ambao ni sahihi sana wa kunihoji. Otherwise, kama hakuna swali, Mungu awabariki sana kwa siku ya leo.
Pamoja pamoja.
Asante kwa somo.
Sawa sawa.
Majukumu mema.
Niwatakie basi siku njema eh?
Kama kuna mwenye swali basi.